Ehe, mambo ni moto kweli kweli bwana. Wahenga walisema kwamba mawahala wawili hawawezi kukaa sehemu moja. Walikuwa na maana yao kwamba mtu akiwa na mpenzi wake akiwa na mpenzi mwingine hawawezi kuishi sehemu moja. Yaani mtu akiwa na mpenzi zaidi ya wawili itakuwa ngumu sana kuishi sehemu moja. Hiyo walikuwa na maana yao bwana wahenga. Sasa tunaona wazi kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch wanatupiana vijembe kwa kiasi kikubwa sana. Basi hivyo leo naenda kuonyesha vijembe ambavyo wametunza kutupiana Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hawa wote ni wapenzi wa Diamondplatnumz ambayo wamebahatika kupata mtoto pamoja na Diamondplatnumz. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wote hawa wanatupiana vijembe kuonyesha wazi kwamba nani yuko juu kuliko mwenzie na nani ataweza kuwa benefit sana na Diamondplatnumz. Hivyo basi hao ni mashoga wawili ama ni wake wenza wawili wa Diamondplatnumz. Hivyo basi hakikisha wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni vijembe gani ambavyo Zari the Boss Lady na pamoja na Tanasha Donna Oketch wametupiana. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo with Go to the Update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wanawake wawili hawawezi kukaa sehemu moja na mume mmoja. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Zari the Boss Lady anaandika ujumbe mkubwa sana ama ujumbe ambao wa kichokozi ukimlenga Tanasha Donna Oketch. Na hivyo basi leo nitaenda kusomea ambao ujumbe ambao ameandika Tanasha Donna Oketch, ameandika za, sorry, ameandika Zari the Boss Lady kwenda upande ule wa Tanasha Donna Oketch. Ehe, hivyo basi Zari the Boss Lady aliposti picha ikionyesha kwanza yupo ofisini ameegemea kiti, lakini vile vile baada ya kuegemea hicho kiti akaandika ujumbe ufuatao. Aliandika hivi: "Women with ambition learn their business not their mouths." Hivyo basi akiwa na maana kwamba mwanamke mwenye lengo ama mwanamke mwenye nia ama uthubutu huwa anaendesha biashara yake na sio mdomo wake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba ile midongo ambayo inaenda moja kwa moja upande ule wa Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch naye hakuwa nyuma kujibu swala ambalo amepokea kutoka kwa Zari the Boss Lady. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch naye akaenda kujibu kwamba ni kwa nini imekuwa hivyo ama ni kwa nini ambacho mwanadada huyu Zari the Boss Lady amemwandikia ujumbe huo Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch naye akaja akajibu akisema kwamba when she quiet no she walking, akiwa anamaanisha kwamba pindi utapoona yupo kimya ujue anafanya kazi. Inaonyesha wazi kwamba ni majibu ambalo amemjibu Zari the Boss Lady baada ya kumwambia kwamba mwanamke mwenye ambition ama mwanamke mwenye nia au mwenye uthubutu huwa anaendesha biashara zake na sio kupiga piga bla bla, yani kuongea ongea tu maneno mengi sana, lakini biashara zinakuwa ziendi. Hivyo basi naye Tanasha Donna Oketch amekuja kumjibu kwamba when she quiet no she walking, pindi unapoona yupo kimya basi ujue kazi inaendelea ama kazi inafanyika. Hivyo basi hayo ni majibu ambalo Tanasha Donna Oketch amemjibu Zari the Boss Lady. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kwa swala hili, pia vile vile hakikisha like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.